Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Baada ya Azam Media kuomba radhi kwa klabu ya Young Africans, taarifa kwa umma ambayo wameitoa kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram kwa kuandika kwamba Azam Media Limited imepokea mrejesho kuhusu mahojiano yetu na Fiston Kalala Mayele aliyewahi kuwa mchezaji wa Young Africans Sports Club. Tumejiridhisha kuwa Young Africans Sports Club haikupewa nafasi ya kujibu hoja. Kutokana na hilo, tunaomba radhi kwa viongozi, wachezaji na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Tayari hatua zimechukuliwa kuhakikisha kuwa maudhui yetu yanaendelea kuzingatia viwango vinavyotarajiwa. Jemedari Saidi baada ya kuomba hiyo radhi, yeye amekuja hapa kuwavaa Azam Media au kusema kwamba kama kuna kauoga fulani hivi wanako, lakini kikubwa zaidi pia zile interview kuzishusha kupitia mitandao yao kijamii ambayo walikuwa wameposti kama YouTube, Instagram na mitandao mingine, kufutilia mbali kabisa. Jemedari Saidi amekuja kwenye hilo na kuweza kutoa waraka hapa akitoa mifano ya viongozi wale ambao walishai kuiongoza Azam Media na hawakuweza kutetereshwa na mambo kama haya. Sasa kwa story hii, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Jemedari Saidi anasema kwamba shida kubwa ya Azam Media imeanzia hapa. Tido Dustan Muhando ndio jina lake kamili, mzaliwa wa Muheza mkoa wa Tanga, kabila Mbondei. Taaluma yake hasa ni uandishi wa habari na kuwa ni mmoja wa wakongwe wa habari si tu nchini Tanzania bali katika bara la Afrika kwa ujumla. Alianzia Radio Tanzania Dar es Salaam, ilikuwa ikiitwa RTD, akaenda Kenya ambako alifanya kazi miaka 5 kabla hajajiunga na BBC. Alistaafu na kurudi Dar es Salaam ambako alijiunga na TBC na kuibadilisha kuwa yenye ushindani, akajiunga na Mwananchi baadaye na Azam Media. Kila mmoja anajua namna mzee Tido Mhando alivyoibadilisha Azam Media na kuchukua nafasi ya TBC kama chombo kikuu cha habari cha taifa. Wakati wa utawala wa Tido Mhando, usingetegemea kuona udhalilishaji aliofanywa mwandishi Patrick Nyembera na mabosi wake, kwa kuwa Tido alikuwa ni mbobezi na mjuzi wa eneo lililokuwa analiongoza. Anajua ni nini namna ya habari na namna gani ni ngumu kupata exclusive interview kama ambavyo Nyembera aliipata. Mayele kabla hajafanya na Azam Media hakuna ambako alifanya mahojiano ya namna tangu aondoke nchini. Vyombo vingi na waandishi wengi wamemkosa. Azam Media waliokota dodo, lakini kukosa weledi baadhi ya wafanya waamuzi eti wamefuta mahojiano hayo kwa sababu zisizoeleweka kiasi cha kuacha maswali kote kote. Tido amekutana na presha nyingi kwenye eneo hili la uandishi tangu yeye mwenyewe akiwa mwandishi mdogo hadi amekuja kuwa mbobezi. Hizi za mitandaoni kuhusu Mayele zisingemsumbua kufikia kufanya maamuzi yenye shaka kama haya. Leo Nyembera anatukana mtandaoni na kutolewa maneno ya kashfa na kuudhi kwa uoga wa kijinga tu. Mmeiweka wapi nafasi ya uadilifu ya mwandishi wenu? Kosa lake nini kufanyiwa haya? Mbona hakuna taasisi wala mtu aliyedhalilika na kuvunjiwa heshima? Hakuna mtu au taasisi imefanyiwa defamation. Uoga huo huo ulimuondoa Baraka Mpenja kutangaza mechi ya Yanga versus Mamelodi, kisha pressure za mitandaoni ambayo viongozi baada ya Tido iliwameza. Kwa hiyo Azam Media inaendeshwa na comments za mitandaoni. Waandishi wamekosa imani na kazi yao, sasa hawana pa kusemea. Mtu anayejua pressure zao ameondoka, waliopo hawana mamlaka, wenye mamlaka hawajui. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, akiandika iko kupitia mtandao wake wa kijamii akiwachana Azam Media. Maoni yako ni yapi kuhusu hili Bin Kazumari au Jemedari Saidi kuandika waraka huu kwa Azam Media? Unadhani ni sahihi kwa Jemedari anachokisema? Niachie maoni yako. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambayo inapatikana Dar es Salaam, na hivi sasa tunakutangazia huduma kwa bei nafuu kabisa katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shang.
Ndani ya sheli ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma na wahudumu wetu ambao wanazingatia ufanisi mkubwa na weledi wa masuala ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.